Welcome back. By now, you already know that you are watching Artistic Tuesday right here on Life and Style. That was Mikali with Visual Arts. Right about now, though, it's time for some poetic justice on spoken word. And I have some amazing artists with me in the studio today. Herbert, good morning.
Good morning.
Sasa uko poa?
Niko poa.
Kapedo, unafilaje?
Mm. Fit sana.
Sana. Herbert, unakaa umejaza jaza ma Christmas gifts huku.
Zii, naturally chubby. Ziko hivyo tu.
Alright, so without any wasting any more time, tuanze tu na pieces, mistari tu, alafu tuongee.
Immediately. Mistari. Okay.
Yes.
Sawa. A good number of us ni kama spaceships. So while we're aiming for the sky, the lazy minority wanangojea lifts. While I live out hard work venye niko about ku envy, hate and deny etiquette entry to the gate. So air ticket yao ni eat, sleep and Hawaja touch virginity ya yao capacity, yet wana catch jealousy whenever your cup has tea na yao iko empty. In painful toil you'll eat, that's a curse that you gotta live with, hata ka ukusoma Genesis. But muscles zako unaziona exceptionally special, huwezi flex, unategemea Jane and Shish. Difference between bidii na bidii, it's only one eye, watakam later juu hawana bidii na bidii, wamebaki backwards ka kuandika small letter B D. Mi nimegrow third eye, you might wonder why your sun shines under mine, though the masses under mine. It's 'cause I dig for food for thought and not for coal under the mine. I'm not blind to see that currency is only valid as per currency. But wisdom lasts a long while inside my dome, you might wanna come and see. Si rock jewelry na drop jewels. Mi na show off ni kama jewels na nati. So kuni trap na ganji ni ka kungojea kiwi juu ya mnazi. Nothing, Z. Naona ka tungekuwa na hama big fish kama hange separate land na sea. But then, binadamu greed ni ile ile, labda jina tu ndio ingekuwa big trees. Si uko flashy, sitaki kukublind ati, that's what life is, uh-uh. Si uko flashy, napata credit the way I edit lives ills. Si uko flashy, haikupatii go ahead ya kunidis, please. On second thought, just go ahead. Penye nimefika words haziwezi ni displease, to the contrary zinani please. At heart I'm at ease, telling a bite from a kiss. When most of y'all can't even pick from greens, a praying mantis. I pray on my knees, 'cause I'm lucky, I'm lacking a prayer tease. I say with my lips, thank God I'm vocal. My word is what art is. What that means is take advantage of the advantage you already have. And when advantage is full, to the disadvantage, never hesitate to split it at half. Words zangu ni a must have, kama a traditional Masai warrior na calf. But niliwa hand bulls, back wakani handcuff. Asante za punda, hata Christ hakuwa off the hook, but we both have one thing in common, hand stuff. Alama zimepona, as long as words zangu umeziona afterwards, si lazima hand clap. Peace.
Umesema si lazima hand clap.
Yeah, but unaweza snap.
Tunaweza snap tu. Hivi tu.
Yeah, just snap your fingers.
Alright. Kapedo, can you match up to that? Ingia kiwanja tuone.
Asante. So, kwa mapenzi kila roho ya mtu huwa imefungwa na kufuli, na ndio maana wapendanao hupeana kiss ndio wafungue roho. Lakini ukisikia dem anasema ni bembeleze ni bebe, jua hata Rose wa Tanzania hawezi mohando. Lakini huyu dem alikuwa amerembeka, hata DK kwenye beat angemcheki angekereka, na machokora wangemuona hata steam ya glue kwa brain zao ingezidi tu kuongezeka, akihope kupata hizo marange Rover bila kujua ataachanishwa kama left overs.
Over.
Alicry akawish ange try juu hii life si kaa nywele ya tikitano white unaweza ificha kwa kupaka dye. Alibakia na regrets za I wish I knew, but sasa ameshatumika, she is no longer new juu alijifanya balloon na kahag thorns zenye ziko more sharper than her own bones. Alidanganywa ati love lies in the eyes of the beholder, but hakujua love ni lies in the eyes of the beholder. Sahi ana wish ange put on the white wedding dress na afanye wedding, but I one is too late 'cause akai put on sahi angekuwa na kufichia white. She is no longer the bright woman, her brighter side ashaipakia kiwi. Ni heri angebakia na mimi Kapedo. Although sina gari, nilikuwa nishachukua driving license ndio nisiulizwe maswali nikidrive ha crazy, but hakutaka kuunderstand that hii Kenya kazi zimekuwa chache. Badala ya kupata men at work unapata men wa ndo wa make shilingi. Webu imagine aliitwa Hani na hata hajui nyuki ni nani. Peace.
That was Amazing piece. Na wish ninge turn over nione hiyo piece ingine. Niko ready tayari. Haba tuongee kuhusu piece yako ya kwanza.
Hiyo ya kwanza actually inaitwa Stop the Greed. Unaweza ipata SoundCloud. Ni about two. The title, it speaks for itself. Stop the Greed. But pia inazungumzia the shady ways that people use to get money. Like
Hiyo kuflash.
yo kuflash, sijui nini, kurock jewelry. Mi huwezi nipata nimerock jewelry sana sana, na si ati niko judgmental, but siwezi believe in that fake it till you make it thing. I'll just be me. Ka ganji inakuja ikuje tu, inikubali vile nimekuwa yani.
So hata ikikuja utakuwa that flashy lifestyle.
Yeah. Na si ati yeah, pesa isikuchange.
Na motivation behind that piece ilikuwa nini?
Nilikaa tu hivi down nika observe society, nikaona venye watu really wako greedy, especially politicians. The way tu yani ni ulafi yani. Si unajua mi nataka yangu saizi, I want mine right now and then. Alafu sasa unajua once umepata hiyo attitude, huwezi struggle ati uipate vile legit ama nini. Ukitaka yako tu saizo ikuje hivyo, utatumia means zingine shady, na that's where Stop the Greed comes in.
It's true. It's true. That's very powerful. Kapedo, nani ulikuwa una drive crazy?
Aje.
Na driving license?
Piece inaitwa Bila Wewe. It talks as in na try ku express zile vitu mademu pitia. Kuna vitu kaa early marriages, kuna sex abuse, kuna rape. But then I was like, nitaipackage aje ndio ifikie kila msee. Nikikam nikwambie tu na mdomo haita sound nice, so lazima niipake
Kweli. Ka blue band hivi.
kajam hivi kaifiti, and then ndio nikikupea hiyo package at least kwanza utacheka and then uta reflect back kenye nasema.
Eh. It's true. It's true.
Yeah.
And is it ni kitu yenye mtu amepitia ama ni tu something tu yenye umeobserve kitu tu general yani?
Siku observe, niliandika story ya beshte yangu.
Mademu pitia. Nini ilikuwa inamfanyikia?
Aligo through hizo early marriages, kuna venye alifikia hii life ya akiget boy ama sponsor at that time aliona hii life yangu ita change, but after sometimes akaachwa and yeah, alibaki tu na regrets.
Na ni piece very powerful maanake unajua hii age pia madem nini sponsor sponsor vitu kama hizo.
Yeah.
So that was really powerful.
Yeah.
Haya, round 2.
Round 2.
Tuanze na Kapedo sasa.
Sawa. Mr. Politician, haukulangi nyama, but ile time unataka kura unadai ati to meet, na kila time unasema vote for me, vote for change, na the only thing una change ni suti after kuwa elected. Sijui mwananchi tupande miti kwa bunge juu huko kumejaa tu monkey business. Even after 50 years hakuna change. Politician amenipatia 50 bob ya unga na kwa duka haubaki hata na change. Na vile mama mboga na beef na mimi juu ya kukopa sukuma hii wiki. Eti mtoto wa politician anakula pizza na wetu wako jobless mtaani wanakula vako. Na tuliambiwa tukisoma tutapata kazi, lakini daily tunapiga kelele tunataka kazi. Labda ndio maana tulisoma na vitabu vya Kasuku juu daily zina exercise akili zetu. Na vile mapolitician wengine wako so pregnant pia na hii pesa ya corruption, itabidi wafanye tu free delivery. Si hata juzi walibuy wheelbarrow expensive ndio waweze kutubeba wana. Itabidi tuchague mapolitician vibogoyo ndio waache kukula hongo.
No.
Mwananchi amekuwa kama kondoo, ndio maana ako na citizenship. Hii country nobody cares unless wale wako na shares. Imefika point hadi viwete wanachezea dreams, na ukibarikiwa hadi vipofu wanakuonea wivu. We niambie, nani ata afford kupay attention ya politician na hii msoto? Mama mboga hana pay slip, but wabunge wanalipwa kulala bungeni. I guess that's why wako na pay slip.
Ah,
But change itaanza na mwananchi. Change itaanza na sisi tukikaa na amani. Uwe umesota ama mifuko zimejaa amani. Hakuna haja tugawanishwe na hivi vyama vya kisiasa. Kwa hii century ya Jubilee, code yetu ni 254, blood ni 25 flow. It's time to make a change. Nimechoka kukalia benchi mtaani juu ya kukosa fomu. Juu nimejua hata kule sugar cane mingi aje hauwezi itwa mheshimiwa. Peace.
Bas.
Oh.
Utachapa hiyo kompe kweli?
Ah, yeah, nitajaribu kwa kizungu.
Tuone basi.
Najua kizungu pia tunaelewa. So, animals feel. Oh, you didn't know that? But how can you not know that when your dog barks and a duck quacks, when they probably have a couple of things to ask? You've probably never thought of that while overloading your donkey's backs with bags. But if I may ask, hasn't it ever occurred to you that a donkey that prays, that's a donkey that prays for your mercy up the hill with the back that's filled? They shed tears too, perhaps enough to fill your well, but this you may never tell because you hardly pay attention to your pet's eyes. And before you even realize it, the tears have ceased to exist and the only trace of your pet's pain is sleepy seeds that you may never bother to handkerchief off your cat's eyes. Are we really this full of animosity towards animals, peeps? Peep this. Drop the wild in animals and just call them animals because we are wilder than those, because it's gross when we put ourselves to the tasks of robbing elephants off their tusks. Skinning cheetahs for carpets, slacks, masks and such, it sucks. They too have families for Pete's sake, and it's a big mistake to take any pig's steak. Peep this. If we conserved our environment, most likely we'll be having dinosaurs in our midst. Man, a mammoth surely can't fit on a TV screen, nor a textbook page. But if we conserve the environment, we'd probably be having mammoths in our midst. Man, I'd love my great-grandkids to have sight of a real giraffe. Not in a TV screen, I insist, but on a national reserve. And if I was president, king or something, y'all would literally watch your steps because we got ants and termites down there. Animals feel. Peace.
Nice. All right, so you're all about conservation.
Yeah, because really when you look at the whole environment that we live in right now, it's not conducive. And I fear that 100 years to come, we wouldn't be having giraffes, we wouldn't be having, rhinos are actually running extinct. That's what motivated me to write that piece.
Okay.
Because I also sat down and imagined, man, what if we conserve the environment? Maybe I'd be seeing mammoths every day, dinosaurs and all these extinct animals.
Animals, yeah.
That's what motivated me.
So that was your motivation behind it. All right, Kapedo.
Aje.
Piece yako ilikuwa ya uzito. Yeah? Some peace message hapo, very important.
Sure.
Sasa hiyo inspiration behind hiyo piece ilikuwa nini? Ukisema kuhusu politicians, they are greedy.
I think hizo ni vitu zina happen daily. Ni vitu hata kuingia Twitter utapata hashtag sijui pesa ilipotea Afya House na hata kwa house hatuna afya. As in hizi vitu zina happen.
Eh?
Mi sitaki, kuna imaginative poetry na kuna poetry yenye unaweza andika yenye naweza kumake feel hata wewe unaweza andika. Like I want us to belong in the same room. Like tunakaa tuna poetry yangu ni kumake wewe ujue what I'm telling you ni kitu tunaonanga daily. Sitaki kuandikia stories za Mars na mi najua stories za Earth.
Ukweli.
So wacha tuandike, let's make a social change but the little things tunaweza.
Eish.
Mi naweza do poetry, so sinifanyie hiyo poetry in a way nikiona kitu mbaya imake una handle camera, we ni journalist, we ni presenter. The little things we do ndio zita change. We don't need a million people. We need something very little, what you do. Yeah.
Ukweli, ukweli. How about for you, ulianza kufanya spoken word lini?
2 years ago, nakumbuka my first performance ilikuwa on cancer. October, that was Cancer Awareness Month, Power 254.
Yes.
There's this weekly show inaitwa Fatima's Voice.
Okay.
So that was 2 years ago.
And how has it been mpaka sahi?
Siwezi complain because I love what I do. Much as it's hard to juggle between lots of other things like studies, lots of other talents, passions, and then spoken word and poetry. It's kind of hard to juggle both when you also love all of them.
Yeah, true, at the same time.
Yeah.
Kapedo, wewe umefanya spoken word tangu lini?
Hiyo swali ni tricky.
Ni tricky.
Naweza sema at point naweza sema tangu nilizaliwa. Because nacheki hizo ni vitu nimekuwa nazo nikido, but then kuifanya kwanza kuperform ni 2 years ago. But nikianza spoken word ilikuwa ni like the last thing. Nilikuwa nimejaribu vitu mob.
Jaribu kurap, jaribu kuimba, jaribu reggae.
Umekataa.
I used to know I was an artist. But sikuwa najua nitafanya as in where I belong. I really didn't know na belong wapi. And then nikapata wasee mahali wakifanya spoken word. Nikasema sote niende niandike hii kitu. Nikaenda nikaandika 6 bars.
Usikie.
Just 6 lines sita. Sasa kama akasema, ah, msee ni mnoma. Nikasema, "Kumbe hii ni poa." So nika start 2 years ago, but na praise God cause imenipatia chance ya kuwa Churchill. Imenipatia chance ya do some mambo mseto, campus tour. Spoken word imeni take places, unaweza sema hivyo.
Haya. Tuingie sasa kwa field tena, round 3.
Round 3.
Haba taanza juu ndo limaliza.
Onianze.
Yes.
Alafu unajua Kapedo alibonga na madada, acha mi pia niongee na sisters.
You address the ladies.
Yeah.
All right.
Actually ladies, ningependa kuwaita ladies ama sisters, lakini sita. I'd rather niwaite majina, kwa mfano Rita. Na sita juu haujui kuact, unanyita. Mtaani wanakuita mama sita juu logically we ni mdhamazo wa watoto sita na hauna any kwa mbosho ya kwa afford baby sita. Excuse ya lose moral siku hizi niliambiwa ati ni kupenda love. Ndio sababu since juzi HIV haikuangi reserved for the red light districts. Usipochunga utaget served what you never really deserved. Consequences za abortion na immorality ni virginity kutrade places na infertility in terms of popularity. Whatever happened to humanity? Barely over 20, chali ushaanza kuwaza na kuworry about the right kind of wifey. Mwenye hata bila ganji ya diapers atamanage isht na nappy, yet still I feel happy. Itabidi nimeacha dropping, niulize wako wapi? Na fear, maybe the right Sophia upatikananga tu utopia. Wanasema wazuri hawajazaliwa, habo bado anangojea.
Na chill tu.
Na chill tu, acha tuone kama watakuja in the next.
Tutulie tu.
Bora nisidai kabla wafike.
Kapedo, round 3 ndo hii.
Hii life ni mtihani na time ndio marking scheme yake. Ndio maana hata vitu zikigo wrong, the clock ticks. So we bro, jikaze na usiogope kutoka jasho. Hata jasho huwa imejaa chumvi ndio ipatie success ladha. But nili grow up nikijua matusi ni mbaya, na ndio maana hata drugs mi mwenyewe siwezi afford kuabuse. Ni heri niwe so bar kuliko ulevi nifanye ni waste so kwa bar. So unaniambia niki consume ati nita discover world of more, but auoni ni more hangover, more poverty, more medical bills. Enyewe utasemaje utaguruma na kwa imara kama simba after umete na kukuacha na hangover? So ukienda kwa daktari itakuwa ni pills na pills. Milele itakufanya unastaga na kukuongeza more scandals na sagas. Ni ukweli mkisema mimi ni form 4 liver, but najua pombe inaharibu form ya liver. Na education is a key. Education is a key. Kazi ya pombe ni kujazia walevi two locks. Na mwalimu wa science aliniambia kuchanganya sukari na maji itanipatia solution. But hakuna siku aliniambia kukunywa pombe nikiwa na stress ati itanipia solution. And I think the reason tunaambiwa don't drink and drive ni juu pia hizi barabara zinakuanga zimelewa na wanda zinaitwa highways. Nimekataa kwenda kwa baa juu nimejua kwa nini mhudumu wa baa anaitwa bartender. Ni juu ukishalewa kwa baa, mwishowe anakutenda. The truth ni ati maziwa itakupa afya. Mamangu alipikia jikoni mahali kuna moshi, lakini hakuna siku aliyeniambia nikule moshi. So hata kama unatoka Tanzania moshi, jua kuvuta sigara ni kama kukula moshi. Na my body is the temple of the Holy Spirit and I'm the ambassador. Ndio maana huwezi nipata nikijichafua na sigara. Napenda rugby, football na kukimbia. So we unaweza niita sports man, lakini jua we kama una michezo kuvuta itakufanya ulose every super match.
Hey. Hey, you guys.
Haujui life is a journey. Life is a journey, ndio maana uvutaji wa sigara utakos jam kwa hii life yako. Na we Rastaman, acha kudai bangi itakupeleka to the highest level. Na hii sky bado ndio the limit. The truth ni ati utakuwa tied ukichana nywele, but utaonekana mjinga ukichana veve. Wote tuliumbwa na a wonderful image of God, unaweza confirm kwa mirror, but utaanza kuiharibu ile siku utaanza kuchana miraa. Juu hata ni machokora wangapi nimeona wakivuta glue na hakuna kitu wanashikanisha, ni kuzubaa tu.
Noma.
Hiyo umeshikanisha.
Ah, hiyo ni punch.
Oh my God, that is amazing. Umeingilia Rastaman. Unajua producer yetu Spencer ni ule wa Madrid. So anakucheki mahali pale. But in those 2 years umelearn nini kuhusu spoken art?
Nimelearn to put whatever I feel down into paper. Yani. No holds barred. That's why saa ingine naweza enda perform mahali niambiwe, "Okay, hapo umetumia some foul language or kitu kaa hiyo." No holds barred, lakini for the sake of people, yani kuna diverse people in the society. Yeah. I just put my feelings down there.
Ah, okay. Kapedo, napenda vile unatumia spoken art yako ku convey messages za, unajua vitu zenye zina happen vile tu umesema, like vitu zako, like message yako ni vitu zenye zina happen sahi. So si kitu ati umeimagine.
Yeah.
Yeah? Kwa hivyo mtu mwenye all these experiences and all these pieces, ungependa kuambia kumotivate vijana aje?
Sijaikaa chini nikasema nataka really kumotivate people, but there's a time nili sit down nikasema, si kila mtu ataishi kwa hii dunia, one day I'll die, but then nini watu watakumbuka? Like, I want people to remember I was here. Why I was here? 'Cause msi ataeka piece yangu asikie nikibonga about politics zina affect Kenya, asikie nikibonga about drugs na zina affect Kenya. I don't want really to motivate people. I want really to be in the mind of people. Like, you wake up and jioni, na kuna msee alikuwa anaitwa Kapedo, wa nice. Like, and then when you know Kapedo, then you can know everything that iko nyuma yangu.
Kwa kweli.
Yeah, and mi na learn the same way nataka watu wengine wako nyuma yangu wa learn. So pia mi na learn, not that I'm good, maybe najaribu tu, but pia mi na learn. But it's good that mi sijarun.
I was supposed to be ready for your lines. Wazee, uko na lines kuliko uko tu na ma headlines hapa.
I think my mom alikuwa saloonist.
Ah, wewe hapana. Wazee Mwikali. Unasikia hizi lines za Kapedo? He's very sleek.
Great job, guys. That is so much talent. Imekuwa poa.
Do you remember when you had Captain Andrew on set and he had the same uniform?
Yes. Yes. So it's a captain thing.
Kapedo pia yako ni inakuwa inspired na your pieces zenye unafanya?
No, ni venye napenda vitu. It's like life ni kusoldier on. So napenda vitu zote ziko na soldiering on. So I'm soldiering on every day.
Wazee.
Aisha.
Sleekness like that. Too much.
Hivi ndio tumemaliza hii show.
Yes, hivyo tu.
Hivi ndio tumemaliza hii show.
On that note.
It's been amazing. It's been great. And we've set the pace from the beginning of this month. We've set the pace. We're making sure it's getting bigger and better. So you can only expect bigger. Hopefully mtarudi kwa show.
Yeah, hopefully.
Si ndio?
Sure.
Hopefully, si ndio?
Yeah.
Tunawapenda sana, tunaweza taka sana mrudi.
Yes.
We'd love to, tungependa hata sisi kurudi.
Si ndio? So unafaa kutuambia kama uko Team Herbert, kama uko Team Kapedo, hashtag ni KTN Life and Style, on Twitter ni KTN Life_style, na pia Instagram, on Facebook it's KTN Life and Style, SMS is 22840. This has been Artistic Tuesday. We've been your girls, Mwikali.
Aisha.